Bilamba na biso jezi oyo eza fimbu, tobeta bango na fimbu na jezi oyo.
Eh.
Fimbo ile mijeledi imepita kupitia jezi yetu hii.
Eh.
Ah, uzi mkali sana.
Na kama kawaida utoi karatasi.
Wewe ondoa kwa sababu hamna sehemu ameondoa lebo. Hamuna.
Hii hapa nyuma. Eh.
Zate hamna sehemu ameandika ondoa lebo.
Eh.
Alafu watu hii sio jezi zile za kurushiwa hii. Unanunua uzi mkali unatoa mwenye makaratasi wake.
Ah, ah.
Lebo lazima iwepo hapa imetulia.
Kutoka kiwandani.
Inapumzika, inatokea kiwandani. Machina mpaka hapa Sunderland kwa ajili ya mtu ya Simba tu. Sisi tunavala uzi mkali. Uzi wa shirikisho. Mchuano ya juu sana kuliko mchuano nyingine yote Tanzania.
Kombe la Luza.
Afrika. Luza hapana nini? Luza kivipi? Unasemaje Confederation za Luza? Confederation ilikuwa Luza zamani. Kwa sababu mtu alikuwa akitoka kule, tunasema club bingwa, ukitolewa club bingwa kule, ukosa nafasi ya kuingia makundi, ndio unaletwa shirikisho.
Ligi ya mabingwa.
Ndio maana wakaita Luza. Sasa hii wameondoa. Hii ndio mchuano ambao sasa hivi wa shirikisho ina value kubwa kuliko hata club bingwa.
Sasa hivi.
Kwa sasa ndio nakwambia.
Na wenyewe mmetoa uzi mkali.
Kwa sababu angalia tuanzie tu ndani ya Tanzania. Simba machi aliocheza shirikisho na matimu mengine ambayo ilicheza club bingwa, macho alikuwa. Angalia macho ya Simba, sisi tumecheza machi moja tu na wakina Mabululu Ali Tripoli kule kwao full house, na machi ambayo litazama na watu nyingi. Hapa Tanzania full house na machi ambayo litazama na watu nyingi. Alafu kuna timu watu wao machi tu wa club ambao wanasema wa club bingwa walichezea Chamazi, kiwanja inaingiza watu 3,000.
Klabu bingwa
Kia hapo ukikuya sasa, angalia shirikisho kiingilio shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Club bingwa wameweka kiingilio shilingi ngapi? 3,000. Sasa mchuano gani ambayo ina value ya juu? Nani? Nani? Macho ya club bingwa unaangalia kwa 3,000. Macho wa shirikisho unaangalia kwa shilingi 5,000. Mchuano gani ambayo ina value ya juu?
5,000.
Mchuano gani ambayo na hapo tutasikia matiketi wa free, tutasikia siji ukiwa na jezi unaingia free, au ukipita pale mwenye mageti tu unavutwa unaingia.
Hapo
Sisi tumeweka machi kiingilio 5,000 alafu katikati wa wiki.
mnyama huyo.
CAF Confederation. Sisi ndo watu ya juu.
Sio ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho.
Confederation, shirikisho, CAF Confederation Cup, mchuano ya watajiri. Kwa naona mama mchuano wa value ya juu. Unaangalia shirikisho kwa 5,000 alafu unasema huko juu unaangalia kwa 3,000.
Haiwezekani.
Ni kitu ambacho haiwezekani. Ni kitu ambao haiwezekani.
Haiwezekani.
Hata chakula tamu inauzwa bei, chakula ile ambayo inapikwa tu ndio inauzwa hela ndogo. Mimi ninanunua chakula 5,000 na mtu ananunua chakula 2,000. Nani anakula bien?
5,000.
Sasa
Hapo hahitaji ni mbili.
uhitaji hata akili wa kawaida tu.
Akili tu ya kawaida.
Zalama yele. Okoeba. Kwa sisi tunaenda mwenye mchuano wa value wa juu. Achana na wakati watu wanashiriki ile mchuano kipindi hiyo ambayo hadi wadhamini walikuwa wanatamani kujitoa. CAF walikuwa wanatamani kufuta mchuano. Sababu ilikuwa natamani. Haiwezekani eti mchuano wa shirikisho nusu finali unacheza sijui na wanani wale ile timu inaitwa Skudu wanani.
CB.
Mimi kama tu mtu ya football nimesahau ile matimu. Kipindi ile ambao walifika mpaka finali, matimu hawaeleweki.
Semaje?
Achana USM Alger. Zile matimu nyingine. Matimu haeleweki.
Marumo, Rivers.
Marumo River, matimu ya wapi? Useme ndo akasema sasa tutoe uchafu yote pembeni. Ndio maana sasa hivi angalia matimu ambayo zimerudi. Matimu ya respect, matimu ya juu. Tuko pale tumetulia. Value yetu iko juu. Balaa sana mama Tifa.
Na jezi unaizungumziaje pia?
Tuna usimu kali sana. Usi wa juu kama jinsi unaona, nimewaka juu, usi inapendeza. Na hii sanda manake ni cool team Zaikatul Maut. Kila timu itaonja kifo.
Hivi kumbe maana yake ndio hiyo? Mimi nikajua Sunderland.
Cool team Zaikatul Maut, kila timu itaonja kifo. Ndio maana sanda hii. Kwa huko mwenye mchuano international, kila timu nakutana Simba, uzobeta bango.
Ijiangalie.
Ijiangalie, tunapiga timu yote. Ndio maana Wasanda kifo hii hapa.
La sivyo kifo.
Kwa sisi tunatembea na kifo ya watu, ya matimu za watu. Maana kuna matimu zilikimbia kifo mpaka refa ilibidi aingilie kati. Bila hivyo msiba ilikuwa tayari imetangulia.
Kwa watani zenu wanasema kwamba yani hizo jezi ndio umemaliza kila kitu. Umeona uzi wao pia wameshautoa.
Sasa wao uzia wao ya nini? Wanaenda harusini, weke maua, mashada, manini. Yaani wata jezi iweje? Harusini. Tunaenda mwenye kitchen party. Tudalizi, tuweke maua, mungao mungao, munini. Machi jezi kama jezi haitaki kuwa na mambo nyingi. Ile nimetulia pa pa pa. Mtami na nini? Sasa vitu nyingi wana kitchen party. Watuambie kama wana kitchen party, wanamtoa mwali.
Maua.
Wanamtoa mwali.
Sina kijani na njano.
Wanamcheza mtoto.
Kijani na njano.
Sisi ndio hii hapa eneo weupe. Inakaa hapa weupe, umetulia, unavala bie, unaenda masehemu yoyote ile unatulia hiyo kwa heshima yeye.
Unachia.
Hata picha ukipiga unapiga sehemu yoyote, jezi plain. Jezi ya Simba unaweza hata pigia picha sehemu yoyote na mambo ikawa bie. Sasa mavitu nyingi haya basi walete la Kigoma watuambie kwamba tupo mwenye kigodoro tunamtoa mtoto. Tunamtoa mwali. Wataka wewe. Jamani.
Yaani kwamba jezi zao ni za kawaida mno.
Jezi unaweka matakataka nyingi, alafu nikwambie kitu moja. Mimi mtu ya Simba nitavala tu jezi ya Simba. Wao watavala tu jezi wao. Kwa hata iweje siwezi nunua jezi yao. Hata iweje hawezi nunua jezi yetu.
Jezi yao.
Kwa hata waongee, mimi hata jezi yangu izidi ukali zaidi ya hii, ni mimi ndo nitavaa, ni mimi ndo nitapendeza. Hata wao inakuwa wa vile vile. Sasa yani wao wanakosa jezi yetu. Sasa wanataka sisi tuvae maua, si atondi ngomani. Atoni mwenye send off, atoni mwenye kitchen party. Kapu la mama, Sisi tunaenda uwanjani.
Kucheza mpira.
Tunaenda kubeta ndemu. Sisi tunaenda kucheza football waambie.
Na kituo kinachofuata ni Pamba Jiji.
Ni Pamba.
Wenyewe wanasema kwamba mtaheshimiana pale CCM Kirumba pale, sio sehemu ya kwenda kizembe.
Kwanza Kiswahili ya neno pamba. Ukitaka Mkongo maana anasema pamba. Kiswahili ya neno pamba maana yake ni empty, hamna kitu. Maana yake.